Kwa nini nimesema kwamba nimefurahia hicho ambacho Simba wamekifanya? Kwa sababu tayari kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea huko mtaani juu ya kina Aishi Manula kwa kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi chao.
Ndio.
Kiangalia kwa muda mrefu hajaonekana Kazi Hussein kwenye kikosi, na ukizingatia mechi za fainali mara nyingi sana walimu hawawezi kubadilisha wachezaji, yani ukakuta eti leo kama ametoka langoni amekaa Aishi Manula, au ukakuta amemtoa Hamza kwenye eneo la kati amemweka Hussein Kazi, ni ngumu sana. Sasa wachezaji kama hawa kwenda kwenye kikosi, kumbuka Aishi Manula ni miongoni mwa watu ambao safari za Simba hizi ameipambania sana. Tangu kipindi hicho Simba inakungutwa goli 5, yupo kwenye kikosi.
Yaani hizi point walizonazo hizi amezipambania.
Amezipambania mpaka kufikia hapa.
Yaani mpaka kuona wanakuja kumaliza nyumbani, kazi yake ipo pia.
Lakini kwa hiyo kumuona mchezaji kama yule amekosekana kuvaa medali lingekuwa ni jambo la ajabu sana kwa timu kama Simba. Kuona wachezaji wadogo kama akina Abeli hawa magolikipa ambao walikuwepo hawakuwepo kabisa kwenye safari nyingi za Simba, leo hii anaingia kwenye mchezo wa fainali anajumuishwa, licha ya kwamba mechi ipo nyumbani, lakini ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikawatengenezea jambo jingine kwa Simba.
Ndio.
Lakini ikumbukwe sasa hapa pia Simba wanatakiwa kutengeneza kitu kingine cha ziada. Yaani kwenye haya mambo ambayo yote yanaendelea, kwangu mimi natamani kuiona Simba ikifanya kitu cha ziada tofauti na hiki ambacho watu wanakizungumza, kwa sababu mpaka hivi sasa mtu yoyote ukimuuliza kwa haraka Simba anapindua meza apindui, mtu haraka haraka atakwambia Simba hawezi kupindua. Lakini kiuhalisia bado mnyama ana nafasi, kwa sababu tayari ameshaonyesha akiwepo hapa. Lakini wasiwasi wa wengi ni kwamba tunacheza Zanzibar, hatujacheza Mkapa. Sasa huu ndio muda wa Simba kwenda kuwadhihirisha watu kwamba sisi ni sehemu yoyote tunaweza tukapata matokeo.
Yeah.